Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minashashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Innakum ladha'iqul 'adhabil alimi wama tujzauna illa ma kuntum ta'maluna illa ibadallahil mukhlasina ulaika lahum rizqun ma'lumun fawakihu wa hum mukramuna fi jannatin na'imi ala sururin mutaqabilina yutafu alayhim bika'sin min ma'in bayda'a ladhata lisharibina la fiha ghawlun wala hum anha yunzafuna wa indahum qasiratu tarfi 'in ka'annahunna baydun maknun fa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun qala qailun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqina a idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamadinuna qala hal antum muttali'una fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahimi qala tallahi in kitta laturdini walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarina afama nahnu bimayitin illa mautatana al-ula wama nahnu bimu'adzabin inna hadha lahuwal fawzul azimu limithli hadha falyamalil amiluna. Inshallah tutajitahidi tuzisome aya hizo kisha tuangalie fiqh tafsir. Tunasoma neno kwa neno kwanza, na hapa aya hizi nimezichagua inshallah kwa sababu zinaelezea malipo ya makafiri na malipo ya waumini, watu wenye ikhlasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innakum ladhaiqul adhabil alimi. Innakum ladhaiqu aladhabil alim. Na aya hii inakuja baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhadithia habari za kukadhibisha makafiri, kukadhibisha tauhidi na kukadhibisha utume, kama tulivyoona katika aya zilizopita. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea malipo kwa ujumla.
Wa watu wenye desturi hiyo kutokana na aya zile tulizomalizia jana. Jana tumezungumzia habari za watu wa motoni vile vile, mushirikina wale, akaelezea sura yake kwamba watakuwa wanaulizana na wakawa wanabishana kwamba nyie wakubwa mlitufanya sisi tukapotea, na akamwambia Mwenyezi Mungu hawa waongeze adhabu hawa. Sawa sawa, eh? Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea pale, huu ni mwendelezo. Innakum ladhaiqul adhabil alimi, hakika nyinyi makafiri kwa haki ni wenye kuonja adhabu yenye kutia uchungu. Al-adhab al-alim, adhabu yenye kutia machungu. Mtaendelea kuadhibiwa na adhabu hiyo, lakini sio bahati mbaya. Wama tujizauna, na hamlipwi haya, illa ma kuntum taamaluna, isipokuwa ni yale yale mliokuwa mkiyatenda. Leo haya ndiyo malipo yake, mtaadhibiwa hivi. Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu wenye kuchaguliwa kwa ikhlasi, ambao hata shetani mwenyewe amesema hao hato waweza kuwapoteza. Ulaika, hao ibadullahi almukhlasina, hao wewe, lahum rizqun maalum, wana riziki maalumu, wana riziki special riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fawakihu, matunda mbalimbali. Fawakihu, matunda mbalimbali ni riziki yao huko peponi. Na isitoshe, wahum mukramuna, na wao ni waheshimiwa huko. Huko hawakuwa wakiheshimika, sio? Huko watakuwa waheshimiwa, mheshimiwa fulani, mheshimiwa. Huko siku hizi kuna watu lazima waitwe waheshimiwa, na usipomwita mheshimiwa ushamuharibu, utamkoma kwamba amekuja katika hadhara kisha ukutambua uwepo wake. Kusema katika hadhara yetu tunatambua uwepo wa mheshimiwa fulani, ikawa hujasema hilo, hakutaki tena na utamkoma hasira zake, kwamba sisi tumekwenda ajui kazi yetu tupo pale, mimi pia nisitajwe. Uheshimiwa wao huko ni wenye kuheshimiwa. Wapi? Fi jannati naimi, katika mabustani ya neema. Ndio pepo hiyo, mabustani ya neema. Huko tuna mabustani ya wanyama, mabustani kule mabustani ya neema. Watakaa wapi? Ala sururin, juu ya vitanda watakuwa mutakabilina, hali ya kuelekeana, hawapeani migongo. Yani hapa Mungu anakupa taswira ya kule, watakaa katika makochi maalumu, kisha wanatizamana hasa wakiongea. Yutafu alaihim, watakuwa wanazungushiwa bikaasin, glasi zenye vinywaji safi, min ma'inin, kutoka katika chimbe chemchemu. Sawa sawa, eh? Watazungushiwa bikaasin min ma'inin, yani hii hapa ni pombe hiyo, eh? Huku hawakunywa watu wa peponi, hawakunywa mvinyo, hawakunywa gongo, hawakunywa Serengeti, hawakunywa vilivyokuwa vikinywewa huku. Kule Mwenyezi Mungu atawaweka hawa katika mabustani ya neema. Mabustani yale yana surur, yana makochi na vitanda maalumu. Hapo watakapokuwa wamekaa, yutafu alaihim bikasin min ma'inin, watakuwa wakizungushiwa glasi zenye vinywaji safi za pombe ya chemchem.
Sio pombe ya Bralis, ya chemchem. Baidhaa, nyeupe, haikuwa na rangi ya kutisha. Ladhata lisharibin, hali ya kuwa ni tamu kwa wenyao, kwa wenye kunywa. Yani pombe hii sio ile ya kufunga macho kwa sababu kali chungu kama gongo tulivyoeleza juzi. Hii nyeupe tena tamu kwa wanaoinywa. Mwenyezi Mungu atujalie tuache pombe hii kwa ajili ya pombe ya huko. Sikiliza sifa zake, inaendelea. Mungu anasema la fiha ghaulun, hakuna ndani yake udhia, haina udhia, udhiko la aina yote, harufu mbaya, ile kunukanuka. Pombe zote zinanukanuka za huko na ukeketa ukeketa, ukali ukali. La fiha ghaulun, hazina udhia. Wala hum anha yunzafuna, yani wala hum yunzafuna anha, wala wao si watakaokuwa ni wenye kuondoshwa akili kwa pombe hizo. Hivyo vinywaji vya kule tofauti na vya huku. Huku mtu akinywa anapata haya yote ya udhia, maudhiko, ye mwenyewe anajikataa, lakini pia akili yake inaondoka. Anasema kitu alafu baadaye anampigia simu shekhe, shekhe nisaidie bwana, mimi jana nimemwacha mke wangu lakini nilikuwa nimelewa, akili ya pombe. Kule hakuna. La fiha ghaulun, haina udhia, wala hum yunzaf, wala hum anha yunzafuna, wala hawatakuwa wao ni wenye kuondoshwa akili kwa pombe hiyo. Ndo basi starehe imeisha. Sasa hapana, wa indahum, na watakuwepo mbele yao qasiratu tarfi ainun, wake zao wenye kutuliza macho yaliyokuwa makubwa. Sifa ya wanawake wa kule, wanawake wa kule ni qasiratu atarfi ain, wenye macho makubwa, lakini wenyewe ni qasiratu tarfi, watuvu, special kwa ajili ya waume zao, hamna kuangalia angalia wasiokuwa wao. Sawa sawa, eh? Anawasifu Mwenyezi Mungu hao wanawake, kaannahunna baidhun maknunun, kana kwamba hao wanawake ni mayai ya mbuni yenye kuhifadhiwa na takataka. Ushamjua mbuni? Mbuni jicho lake ni jicho lina rangi nyeupe na umanjano kidogo, na lina mfuniko si wa kawaida, haliingii chochote hilo. Umeelewa? Sasa hapa anatoa sifa ya yai pamoja na jicho la nani? Kwa hiyo sifa ya wale wanawake, sawa eh? Hapa kuna mushabbahu na mushabbahu bihi, umeelewa eh? Na wajhu shabahi hapa ni hiyo nini? Ni huko kuhifadhiwa, huko kuhifadhiwa eh? Kana kwamba wao ni yai la ndege mbuni au mnyama mbuni lenye kuhifadhiwa. Tutaeleza baadaye eh? Fa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaaluna, wakawa baadhi yao wanaulizana juu ya baadhi nyingine. Yani sasa mazungumzo, sio kwamba wakikaa pale watakuwa wako kimwa, stori zipo. Na uzuri wa stori hizi pia watakuwa wanaelezea stori za hali zao za duniani, watakuwa wanakumbushana duniani ilikuwaje. Qala qailun minhum, atasema mmoja miongoni mwao msemaji, inni, hakika mimi, kana li qarinun, kulikuwa na rafiki yangu duniani muovu.
Tulikuwa na rafiki yangu duniani huko, lakini muovu. Yakulu, alikuwa anasema kuniambia mimi rafiki yangu yule, a innaka la minal musaddiqina a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinuna. Unapiga yote hiyo eh? Alikuwa anasema, ananiuliza, a innaka, hakika wewe, la minal musaddiqina, ni katika wenye kukubali maneno anayosema Muhammad huyu. A idha mitna, hivi tutakapokufa, wa kunna turaban, na tukawa michanga makaburini, wa idhaman, na mifupa, a inna lamadinuna, hivi sisi tutalipwa. Muhammad anasema hivi. Sasa yule mwenzangu alikuwa ananiuliza kule duniani, hivi wewe unakubali maneno haya? Wanakumbushana, wako wapi hapo? Peponi. Wamekalia nini? Makochi. Mikononi wameshika nini? Glasi. Mbele yao wako akina nani? Wake nzuri kabisa eh? Stori zao ni hizi. Kule duniani kulikuwa na mwenzangu mmoja, rafiki yangu, ananambia maneno haya, hivi wewe kweli una akili wewe Nurdini, kweli una akili? Wanaitana watu majina hapo, Haruni na Nurdini, natoa mfano eh? Hivi kweli wewe unasadikisha maneno ayasemayo huyu Muhammad kwamba sisi tutakapokufa na tukawa michanga na mifupa yenye kuchakafuka, baada ya hapo tutafufuliwa, tutakusanywa na tutawekwa katika uwanja wa malipo? Kweli unakubali wewe? Maskini wewe. Fatalaa, ndipo hapo mpaka nivae miwani. Aha, qala, akasema, hal antum muttaliuna, hivi nyinyi wenzangu mnaweza mkachungulia huko motoni? Manake kumbe pale alipokaa wakipiga macho huko motoni wanawaona maskini, na wanawaona na wanaweza wakaongea nao. Ndio anawauliza, jamani wenzangu, mnaweza kuchungulia huko? Fatalaa, mmoja wao akachungulia, faraahu, akamuona yule rafiki yake alikuwa anamuuliza maneno yale, yuko wapi? Fi sawail jahimi, yupo katikati ya moto wa jahannam anawaka. Qala, akasema kumwambia yule, tallahi wallahi inkitta laturdini, ulikaribia kidogo kunipoteza na mimi wake. Walaula ni'matu rabbi, na lau sio neema ya Mwenyezi Mungu kwa kuniletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kuniongoza kumfuata, la kuntu minal muhdharina, leo mimi ningekuwa ni miongoni mwa wenye kuhudhurishwa motoni kwa ajili yako wewe. Tumeelewa na hiyo ni hali ya wapi? Ya watu wa peponi wanaeleza. Hii ni shukurani tena. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharina, na lau sio neema ya Mwenyezi Mungu. Neema ni nini? Kuniletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuniongoza nikamfuata, basi lakuntu minal muhdharina, ningekuwa mimi ni wenye kutiwa motoni leo motoni pamoja na wewe. Kisha wakarudia katika stori zao, baada ya kuwaona watu wale wanaendelea kuongea, afama nahnu bimayitina. Hii istifahamu inaitwa istifahamu taladhudhi. Istifahamu taladhudhi, yani swali la kuona raha. Hivi sisi tutakufa tena? Manake mtu alikuwa jela kwa mfano, kisha akatoka jela akawa yuko uraiani, akakutana na mwenziwe aliyofungwa naye, la qadarallah. Baada ya mazungumzo mengi wakanambia, bwana, hivi tutarudi tena jela sisi?
Yani ile maana sio kama wanaulizia juu ya kurudi kwao, lakini ni swali lilokuja kwa kuona raha hivi sasa wako wapi? Uraiani. Bana, da, tutarudi tena kule? Haiwezekani bwana. Umeelewa? Istifahamu taladhudhi. Afama nahnu bimayitina, hivyo sisi tutakufa tena? Maanake kifo sio mchezo, tutakufa tena. Anasema illa mautatana alula, hatufi isipokuwa kufa kwetu kule kule kwa mwanzo. Wama nahnu bimuadhabina, na hatukuwa sisi ni wenye kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutokufa tena na hatutoadhibiwa. Yani yote hapo ni kuona nini? Raha tupu na starehe. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Inna hadha lahuwa alfawzul azim, hakika huku ndiyo kufaulu kukubwa kuliko kufaulu kukote kule. Limithli hadha, basi mfano wa haya, falyamalil amiluna, na wafanze wenye kufanza. Hii inawezekana likawa ni neno lao au ni neno la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana wao ndio kwa wanasema limithli hadha falyamalil, lakini yenye nguvu sana ni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hapa mchezo tena utakuwa usemaje? Ushakwisha, hakuna kutenda baada ya hapa, hakuna. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u la. Ukisha kufa hakuna tena kutenda. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia sisi mfano wa haya waliowafanya hawa, ikawa hivi sasa wanastarehe, yataladhadhuna fi jannati naimi, yutafu alaihim bika'sin na vitu vinginevyo, indahum qasiratu tarfi'in, na mambo kama haya. Basi na nyinyi fanyeni, na nyie fanyeni. Mwenyezi Mungu atutie hima tufanye haya ili tupate mwisho mzuri huu. Hiyo ndio husnul khatima. Narudia tena tafsiri neno kwa neno, alafu tuangalie fiqh tafsiri. Innakum ladhaiqul adhabil alimi, hakika nyinyi wallahi ni wenye kuonja adhabu yenye kutia uchungu. Adhabu yenye kutia adhabu hii sifa yake ni al-alam, ni kuumiza. Wama tujizauna, na hamlipwi illa ma kuntum taamaluna, isipokuwa yale yale mlokuwa mkia fanya. Hakuna mtu atakayedhulumiwa, atakachokifanya hivi sasa ndicho atakacholipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kuchaguliwa kwa ikhlas. Ibadallah almukhlasin. Mungu amewasifu waja hawa kwa sifa ya nini? Ya ikhlas. Tumeshazungumza ikhlas ni kufanya mambo kwa ajili ya Allahu Jalla Jalalu. Usifanye mambo ili watu wakuone, usifanye mambo ili usifiwe, usifanye mambo ili wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Na tushasema sana, ikhlasi ndiyo siri ya mafanikio ya chochote, na sio daraja nyepesi, sio daraja ni daraja ngumu sana. Ndio vita vya moyo. Bwana mmoja aliniuliza jana hapo, nifanyeje? Nifanyeje? Acha kufanya kuanzia sasa. Kuanzia sasa jichunguze moyo wako, pale unapofanya jambo unafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wengi watu wanafanya kwa ajili ya kuonekana. Wengi wanafanya ili waonekane, au wanafanya ili wajinusuru, wanafanya ili mradi tu Mungu hayupo. Atakuja mtu siku ya Kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kafanya sana, Kafanya sana, akawataja watu wachache wachache pale. Kamtaja mtu kama vile mwenye kuswali anataka malipo, anambia hapana, wewe uliswali ili watu wakuone umeswali na washa kuona, si ushaonekana, kaa huku tungoje, sisi tunataka watu walioswali kwa ajili yetu. Wewe ulipigana kwa ajili watu wakuite shujaa na ulisifiwa ukaitwa shujaa na ukapigiwa mizinga 21. Kaa hapo, haumo katika watu wetu. Wewe ulisoma ukatwali ukapandisha elimu ili watu wakuite mjuzi, mwanachuoni. Mbona washasema? Na kukawa na timu yako, kukawa na nini? Sasa hivi mashehe na wasomi wote wana timu zao. Ukawa na timu, watu wakakusifu sana, mbona ulisifiwa shekhe mkubwa, alimul ulama, darakatun nihiriri. Inatosha, wewe sio. Sisi tunamtaka mtu aliofanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kuna watu wamepanda daraja hii mpaka wengine, ukisikia masala kama ya Mama Rabiatul Adawiya, mmoja katika wanachuoni wa kike huyu na walii, alisikika siku moja usiku akisema, Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi naabudu ili niingize unitie peponi, ili unitie basi nitie motoni. Kafanya kifupi tu, ikiwa mimi nafanya haya ili unitie peponi, nitie motoni. Lakini chunguza, ikiwa nayafanya haya ili nipate radhi zako, nipate basi nilipe Mwenyezi Mungu. Wenzetu kumbe hata kule kuswali kwenyewe na kufunga na ibada zao hawakufanya kwa ajili ya pepo, wala hawakufanya kwa ajili ya kuogopa moto. Daraja ya juu sana hii. Si vibaya kufanya kwa ajili ya kuogopa moto, si vibaya kufanya kwa ajili ya kutaka pepo, lakini wenzetu walifikia daraja kwamba pia pepo hawahitaji, wala hawahitaji nini, wala hawaogopi moto. Wao wanamtaka Mungu na wanamuogopa Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atufikishe na sisi huko. Ladha ya mtu ni Mungu basi, hataki pepo, hataki chochote. Mimi namtaka Mungu tu.
Tumswalie Mtume.
Miongoni mwa visa tulivyopata sisi kuhadithiwa na mashehe zetu, kuna mmoja katika mashehe aliwahi kuandika kitabu cha fiqhi ili kije kuwasomesha watu, kisha kuandika jina, nani katunga kitabu kile. Alikuja baada ya kukiandika vizuri kabisa, akakitwali, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimeandika hichi kwa ajili yako wewe, kiwasaidie waja wako wapate kukuabudu vizuri. Akaja kukiweka mihirabu kama hapo, na kinafanya kazi mpaka leo kitabu hicho, hajulikani nani katunga. Kipo madukani, lakini nani katunga hajulikani, lakini kimesaidia sana watu. Hamna ile hadha min taalifi fulani, kipo madukani. Hebu fikiria huyu mtu, siri yake yeye na nani? Allah subhanahu. Na kitabu hicho kikisoma unajua ibada hatari. Mwingine kaandika kitabu, na kama unavyojua wino wa zamani ni zafarani, sio wino huu wa mafuta huu ambao unaweza kuandika ukatia hata kwenye maji usifu. Zafarani ni tit for tat, ukiandika ukitia kwenye maji, maji yote yanageuka soda. Basi aliandika kwa zafarani. Baada ya kumaliza kuandika kile kitabu kwa fani aliyoitaka na kwa fusuli alizozikusudia, kitabu kidogo risala, akasema Mwenyezi Mungu, sasa nataka nihakikishe hichi kitabu nimeandika kwa ajili ya watu wanisifu mimi mtunzi au kwa ajili yako. Akakipeleka mtoni, akakiwekea na jiwe juu kisiondoke.
Umeelewa eh? Kesho nataka kuja kutizama hapa. Ikiwa wino bado upo, ni kwamba umekubali ikhlasi yangu. Lakini kama kimefutika, basi nimeandika kwa ajili ya watu. Akaondoka na kitabu kile moja kwa moja mpaka hapo alipopataka kwenye mto wa maji yanayotembea, akakizamisha, kisha akachukua jiwe zito akaweka juu ya zile karatasi, akarudi nyumbani. Habari hana mpaka kesho muda kama ule, kwa maana masaa mangapi? Akazama pale kufata, akakitoa kitabu kiko vile vile, herufi moja wala nukta moja haijafutika, na kipo madukani mpaka leo kinasomwa.
Saleni Mtume Muhammad.
Na wewe hebu jipime, hicho unachokifanya ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu au kwa ajili yako watu wakuambie kwa hicho ulichokifanya we fulani, imam sana, shekhe sana, mutabarri sana, unasaidia sana watu eh? Wallahi tunakwenda kusimama katika kiwanja cha mahshar, kiwanja cha jazaa na watu wenye nyota nyingi sana. Huku si watu wanatofautiana nyota eh? Kule tunakwenda kutofautiana na watu. Yaani kaa ukijua huko kwenye hesabu kuna watu wamekwenda na mambo. Hebu mfikirie huyu mtu wa kitabu cha Zafarani. Leo bwana, kila atakayeandika kitabu ataweka picha yake, ataweka tena kavaa suti alafu pale pembeni kuna kitu kinaita nini inaitwa CV zake. Huyu kaandika vitabu kadha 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 kadha, kasoma huku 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 kwa yule yule, mpaka we unaanza kushiba CV zake kabla kila alichokiandika. Yani ni darasa tosha yeye mwenyewe, sio zile nadharia alizoziandika mle. Basi misikiti ikijengwa ni hivyo hivyo, lazima iandikwe jina. Visima vikichimbwa lazima viandikwe majina. Ukitoa misaada ya magari ya wagonjwa lazima iwekwe mutabarriina ni watu gani? Tunakwenda na watu huko kukutana nao, vitabu wameviandika miaka hiyo vinafanya kazi mpaka leo, hajulikani mwenyewe nani. Na ukitaka nikutajie kesho kesho kutwa nitakutajia kitabu gani. Nenda katafute maduka yote, hakuna jina la huyo. Lakini jina lina kitabu chake, linaitwa kitabu kadhaa, lakini nani kaandika hajulikani. Tumsalie Mtume Muhammad. Tunatakiwa tujue hapa akisema illa ibadallahi almukhlasina, sio mchezo, sio sifa ukafikiria kirahisi rahisi tu. Jichunguze. Kwa nini uko darasani sasa hivi? Kwa nini unafunga? Kwa nini unakuja katika jumu'il khair? Kwa nini? Kwa nini? Jipekue pekue, hasibu anfusakum qabla an, jipekueni kabla mjapekuliwa. Na hatari kupekuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man nukisha alaihi alhisabu udhiba, mtu ambaye kwamba atapekuliwa atanasa huyo. Usikubali kwenda kupekuliwa na nani? Na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kupekuliwa hatoki salama. Maana karatasi ya kwanza inaweza kupita vizuri, umeipamba vizuri hapa, hebu hii twende kidogo, hapa vipi, hebu tueleze. Ndio mambo yanaanza hayo. Sawa sawa hapa hebu kama vile shule, hebu fahamisha njia hii, ili jawabu umelipata kwa njia gani? Mwalimu sana anaulizaga njia, unaanza sasa, kumbe umekopi, umepiga chebo hivyo. Kwa hiyo mchezo wa kuigaiga huo pale. Hata kama wako watu wengi kama hivi, jione uko peke yako, kwa sababu safari huko unapokwenda ni wewe tu. Sijui naeleweka? Naanza tena hapo, inawezekana hamjanielewa. Hata kama mmekaa na watu wengi kama hivi, wale wote waone hawapo waone katika masala yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wote waone hawapo, wako kwao. Hata kama umegusana naye mtu hivi, jione huko peke yako, mtu mwingine hayupo. Ukianzia hapo na ukaanza kujipekua, ni daraja nzuri hiyo. Na mfano mzuri, tizama, sisi tunaambiwa tuswali kwa jamaa, tuswali na swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja kwa daraja ngapi? 27 na kuendelea. Sawa sawa. Swala ya mtu mmoja inashindwa na swala ya watu wawili kwa daraja 27. Lakini tizama wale watu wawili, wakawa watatu, wakawa wanne, wakawa wengi kama hivi, nyinyi mkajaza msikiti hivi, nani anaswali kwa ajili ya mwenziwe pale? Wote mmekuja hapa tumeswali alasiri, kuna mtu kasikiliza swala ya mwenziwe? Tunaambiwa tusimame pamoja. Kuna simu ya nani inaita hiyo? Toeni sauti. Mimi nadaiwa sasa, nikisikia simu hivyo najua ndo napigiwa simu mimi. Sawa sawa. Kila mmoja akisimama anasemaje? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim. Hamna kusema mwenzangu anasoma na mimi itani, wewe peke yako. Subhana rabbiyal. Mbona uko na wenzio? Hii ni dalili kwamba hiyo safari uendako ni peke yako. Sasa jipange. Tulisema mwaka jana, sijui mwaka huu, rafiki yako ni amali yako. Rafiki yako ndio amali yako, yani rafiki yako wa kweli kabisa ni matendo yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'ul maita thalathun, maiti akienda kuzikwa makaburini hufatwa na watatu. Wa kwanza ahluhu, nini? Watu wake. Pili maluhu, mali zake. Tatu amaluhu, matendo. Hao watu wangapi hao? Kwanza rafiki zako, ndugu zako, wale wote wale ndio wanaitwa ahlu. Watalibeba jeneza lako vizuri kutoka nyumbani mpaka msikitini. Likija hapa msikitini hapa linaanza kuzungushwa zungushwa. Kichwa kiko wapi? Wewe umo ndani mle, kichwa kiko wapi? Yaani wana hamu ya kwenda kukuzika. Kwa hiyo wasianze kukosea hapa hapa. Kichwa kiko wapi? Siku moja mimi nikawajibu kimo umo umo. Kimo umo umo, akijaachwa hapa. Watu wote wakakaa vizuri. Yaani wale wote wanajifanya wanazika. Vipi kichwa? Imam kimo. Sasa sikiliza, wakishakufikisha makaburini kule, ukifika ule wakati lete dongo, linatakiwa dongo hili. Lakini wale watu wote walikuwa pale, kila mmoja atakuja na dongo lake, mwingine saizi kubwa, mwingine basi sio liingie moja, yataingizwa yote. Likibaki mpe mpe ndo riziki yake hiyo. Alokuambia unakula matope naye. Allahu akbar. Wewe umo sasa, unakuja wakati wa ubao. Ubao. Bwana, huku ulikuwa unafunga grill, na siku hizi kuna milango ya umeme. Ukifika tumefanya umefunguka, ukiingia sasa hapo mlango unakuja hapo, lete ubao. Ubao ule hauna randa, hauna misumari, na wakati mwingine unakuja unagoma, lete msumeno, unakatwa pale pale, unasaizishiwa. Kisha kuna lugha inatumika, reli. Reli ndio vile vibao vya pembeni ili. Sasa baada ya reli yanakuja majani. Hivi ushajiuliza yale majani ya nini? Lete majani, unakuja msitu mzima, kila mtu na jani lake. Hewe hewe. Yakitosha wale watu wa chini sasa, yanatosha, mtieni riziki yake, riziki yake. Kwa hiyo anakula madongo na majani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu hupelekwa kaburini na watu wake, na watu wenyewe mishemishe zao ndio hizi hapa hizi. Ukishafika bwana, baada ya kuwa ushapigwa jani juu na ubao fresh, wale wazikaji wale sita au watano walioingia kule chini wakishatoka, wanavyokuuzika haraka haraka, la ilaha illallah, dakika 5 tu shimo hata kama lilikuwa refu vipi lishajaa. Maana wengine na mikono, wengine na makolega, wengine nini. Kisha lete maji. Kuna mtu ndani mle, kuna mtu. Sasa hapa Mtume Muhammad anasema vile viwili vinarudi. Wale watu waliomzika kwa mishemishe na mchaka mchaka wanafanyaje? Wanarudi na mali. Maanake wakati mwingine watu wamekwenda makaburini kule kwa gari za huyu marehemu, pia nayo yatafanyaje? Yatarudi. Atabaki kile cha tatu ambacho ni nini? Amali zako. Sasa wewe na amali yako ikiwa nzuri fa neema, ni neema. Ikiwa mbaya, wala talumanna illa nafsak.
Wazee wa zamani walikuwa wanatuambia khudhir rafiqa qabla tariq, mchukue rafiki kabla hujaondoka. Walimaanisha chukua matendo mema kabla hujaondoka, ndio rafiki wako atakayekuwa unatia naye story kule. Hawa wote uliokutana nao, hata wale uliozaliwa nao tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, mkafanana. Kuna watu wanafanana kurwa na doto, wale pia hawatokuwa na wewe kaburini. Wewe utakuwa na amali zako, kama swala, swala zako, kama hija, hija yako. Nilisema hapa sijui wapi, umeelewa vizuri? Usikubali kuruka kwa ubawa wa mwenzio, ruka kwa ubawa wako. Kullu ta'irin yatiru bijanahaihi, kila ndege anaruka kwa mbawa zake mbili, hakuna kuazimana. Ukiwa una swali, hiyo swala inakutosha. Ukiwa umefunga, swaumu imekutosha. Unatoa, kimetosha. Acha kufanya mzaha. Safari hii ipo na tunakwenda, na kama tulivyosema juzi hapa, tumebakisha hiyo hakul yaqini tu, lakini ilmu yaqini tushaiona, ainul yaqini imebaki hakul yaqini. Na msingi wa hayo yote ni kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye kwa ajili ya yoyote. Utamkuta mtu anakwenda kazini, vipi? Ah bwana, watoto. Anakwenda kazini kwa ajili ya nini? Watoto. Anajenga nyumba kwa ajili ya nini? Watoto. Anafanya kwa ajili ya watoto. Kuna watu juzi imekuja kesi, mke na mume wanagombana, wanakaribia kuachana. Mimi hoja zangu zote zilifanya zilikwisha, na mimi ndio nimekaa pale kama sahibul islah. Ikanijia tu, akamwambia lakini mna watoto, ni kweli hampendani, ni kweli hamuelewani, mushachokana, lakini mna vijitoto vidogo, hebu bakini kwa ajili ya wale watoto. Wallahi walishikana mikono, walishikana mikono mwake vile waliwadhihirikia vile vitoto vyao na makamasi makamasi, wakashika mikono. Basi shekhe, basi basi, naambia nendeni mkaongee kiuongo uongo, mkaishi kwa ajili ya hawa watoto wenu. Wakishakuwa wakubwa achaneni. Wameondoka tena, basi wametoka mbali Lindi, nimekaa nao huko juu Lindi. Basi kila dakika yule mume anaambia shekhe, nimeona mashekhe wengi, lakini wewe hapa ndoa imebaki kwa ajili ya nini? Kumbe ingebaki kwa ajili ya Allah tu, ingekuwa ina nguvu zaidi, kwa sababu wale watoto kesho watakufa, inaweza kutokea chochote, lakini wabaki kwa ajili ya nani? Allah. Ukimpenda mtu mpende kwa ajili ya nani? Tumesoma juzi. Na ukimchukia mtu mchukie kwa ajili ya nani? Ya Allahu jalla jalalu. Mweke Mungu mbele. Kanat li nafsi ahwa'u mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al-ainu ahwa'i. Kwa hiyo wewe kimbilio lako ile nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anasema fafirru ila Allah, mbio zako zote zigotee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakupa kisa hiki cha mwisho. Mmoja katika maswahaba alikuwa ana hamu ya kusilimu. Kabla ya kusilimu akamwambia mkewe na watoto wake, mimi nasilimu. Watoto na mke na ndugu zake wa karibu akamwambia, huogopi wewe? Unamfuata Muhammad? Unamfuata kaka? He, tangu watu wamemfuata huyu hajarudi mtu salama. Kila siku huyu anawapeleka watu katika medani za vita tu, wanakatwa vichwa, wanakufa huko. Anaanza kumwambia, unajua yule fulani yule kwa ajili ya Muhammad kafa, kwa ajili ya Muhammad. Kakaa kimya. Walivyomaliza akamwambia, mmemaliza? Utakufa wewe. Akamwambia, walastu ubali hina uktalu musliman fi ayi jambin kana lillahi masra'i. Walastu ubali. Bwana, mshamaliza, mimi sijali. Mnanitishia kufa hali ya kuwa Muislamu, ndivyo ninavyotaka, kwa sababu ninavyojua mimi nikifa hata kwa kupigwa panga, kwa macho yangu naona kichwa changu kitaanguka miguuni kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msalini Mtume Muhammad.
Maswahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka daraja ile kwa sababu ya hicho tu. Fa'alima ma fi Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar. Subhanallah, Mungu anawasifu maswahaba. Mungu atutie katika hao. Anasema Muhammadun Rasulullah, huyu mjumbe wa Mungu, msimchukulie poa. Muhammadun Rasulullah, naka awsafun jamma yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimemzunguka sifa nyingi sana. Muhammadun Arabiyun, Muhammadun Qurashiyun, Muhammadun Abul Fatima, Muhammadun kadha, Muhammadun Makkiyun. Lakini zote Allah subhanahu wa ta'ala bal hal akufa ameziweka pembeni, anasema Muhammadur Rasulullah, huyu Muhammad ni mjumbe wa Mungu, msimtizame kwa jicho lolote. Ya salam, umeona fasaha ya Mwenyezi Mungu? Kumbe sio kila mtu anayekukalia mbele kuna sifa anayo, mtizame yule kwa jicho hilo. Ndio maana kuna watu wengine pahala pengine Mwenyezi Mungu alisema watarahum yandhuruna ilaika wahum la yubsirun, utawaona wanakutizama lakini hawakuoni. Hivi inawezekana kutizama na kutoona? Watarahum yandhuruna ilaika wahum la yubsirun, utawaona wanakutizama lakini hawakuoni. Kivipi? Walikuwa wanamtizama Muhammadin Mwarabu, Muhammadun kijana wa Maka, Muhammadun kabila lake Quraishi, Muhammadun babake Fatima, Muhammadun mume wa Bi Khadija. La, anatakiwa atizame Muhammad ni mtume wa Mungu. Ukitaka kumtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtizame kwa sifa yake ya kiutume. Si mmenielewa? Mmenielewa vizuri eh? Muhammadur Rasulullah. Sasa huyu Muhammad ni huyu Muhammad huyu ni mjumbe wa Mungu. Walladhina ma'ahu, ma'ia hiyo. Kuna watu Mwenyezi Mungu amesema hawa wako pamoja na Mtume Muhammad, wapambe hao. Umaia ni upambe tu, japokuwa huku kwetu ukisema mpambe ni mtu mnoko mnoko, chawa eh? Baba mpambe yule mpambe wa rais, maanake mnoko umpati rais, alivyo rais na yeye tofauti. La, maia hii ya utume hapa maswahaba, walladhina ma'ahu subhana, na wale ambao wako pamoja naye, ashiddau ala alkufari, sifa zao ni wakali wagumu kwa makafiri, lakini wao kwa wao ruhamau bainahum, wanahurumiana sana. Piga mstari. Mtu ambaye yupo katika maia ya Mtume Muhammad, sifa yake ni kumhurumia Muislamu mwenziwe, na sifa yake ni mkali mgumu kwa asiyokuwa Muislamu. Sisi tumekwenda vice versa, ikhtalatil mawazin, cha juu kiko chini, cha chini kiko juu, cha jana cha leo, cha leo. Tunapenda sana wasiokuwa sisi, lakini sisi kwa sisi tunafitiniana, tunafitiniana. Hivyo kuna mtu hapa hivi tulivyokaa anachukia wale wanajifanya wale, lakini sio kafiri, ni Muislamu mwenzetu. Mwenyezi Mungu amuongoze, tupendane hawa wenzetu mpaka Mwenyezi Mungu amewatia katika kitabu chake kwamba wana sifa hizi. Ya kwanza, ashiddau alal kufari.
Cha pili, ruhamau, wenyewe kwa wenyewe hawa wanahurumiana. Huruma, Mungu ameikubali huruma yao. Huruma jambo hatunalo. Ruhamau bainahum. Tarahum, hii ni present continuous tense, halia yani. Yani tarahum, wakati wote hawa utawaona rukaan sujadan. Ametumia vitu viwili kwa wizani wa rukaan sujadan. Rakaa yurakiu tarki'. Watu wanaojua sarfa, kwa nini akisema, kwa nini aseme tarahum rakiina sajidin? Ilikuwa inatosha tarahum rakiin, lakini rukaan sujadan. Allah, utawaona hawa ni wenye kurukuu sana, ndio sifa yao, kurukuu ndio sifa yao. Sujadan, wenye kusujudu kweli kweli, wanasujudu kila siku, sijida nyingi tena ndefu, sio zile sijida za mwendo kasi zile. Juzi imenijia kesi hapa hapa, mmoja katika misikiti ya Dar es Salaam unaitwa mwendo kasi. Huo msikiti unaitwa manake imamu hapo ukitakiwa uchaguliwe imamu, basi ndani ya dakika 6-7 iwe ushamaliza tarawih. Sasa yule mtu alioniletea kesi anasema, bwana, watu wanatapika uji huko, namna imamu alivyokuwa Bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana, manake hakijulikani. Isha saa 2 mpaka saa 2:30 isha kushaisha na tarawih raka 20. Wewe usicheze, wewe usicheze. Hao unawasikiza hawa, tarahum ruk'an. Tena tunasoma Qur'ani, Tarahum ruk'an sujadan. Rabia al-Aslami aliwahi kumuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, niombe we Rabia, na alimpa nafasi hii baada ya kuwa yuko naye sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika siasa yake ni kila mtu kumpa nafasi yake. Moja katika siasa ya Mtume Muhammad, na sisi tuige hiyo, kila mtu unakwenda kwa daraja yake na zawadi yake. Akamwambia Rabia al-Aslami, akamwambia, kwa namna tulivyoishi pamoja mimi nawe, hebu niombe. Aliomba vitu kama 6, mimi nataja kimoja tu. Akamwambia, mimi bwana naomba murafaka taka fil janna, nataka nikaishi na wewe peponi, niwe rafiki yako, sio hapa duniani tu, wapi? Peponi, yani wewe mshikaji wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, awalaisa dhalika, huna lingine? Mbona unaomba jambo gumu wewe? Mimi nakaa pamoja na safara na wenzangu wakina Musa, wakina Ibrahim al-Khalil, nakaa na Lut, kina Zalkifli. Wewe vipi wewe? Wewe kwani mtume ukakae na mimi? Akaambia, huwa dhaka, sina lingine, nataka hilo. Kama kweli unataka unisaidie kunipa kitu, huko huko watakapokuwa mitume na mimi nataka. Ndio maana yake. Ya salam. Mtume akamwambia, fa'inni binafsika bikathrati sujud, fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi. Kama unalitaka hilo, nisaidie kwa kuswali sana, kwa kusujudu. Sasa hizo sijida za mwendo kasi imo hapo. Tuacheni kucheza, tuacheni. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan, Mungu anampenda mmoja wenu akifanya jambo alifanye vizuri kabisa. Basi kuna jambo zaidi ya ibada. Kwa hiyo uzuri wa ibada unaanzia hapo, tangu kuisoma ile ibada yako, kipengele kwa kipengele. Yani hiki hasa kinatakiwa kifanye hivi, kifanyike vile. Unakaa mbele ya mwalimu mzuri anakufundisha, hebu nifundishe swala yangu, kuanzia nia, kuanzia udhu huko. Shekhe, kuna watu wanakuja kuswali hapa hawana swala, haikuharibikia hapa, imeharibikia kule kwenye kutawadha. Kule alivyotawadha katawadha sivyo, kuja hapa swala nayo haipo. Wenyewe wanakuambia watu wa sheria, kile kitu ambacho Fardhi haisimami ila kwacho, nayo ni nini? Ni fardhi. Kwa hiyo ule udhu pia unatakiwa ufanywe vizuri. Tumeelewana? Kwa hiyo kuanzia na uzuri, uanzie huko mbali, kuja taratibu mpaka yako ile alhamdu yenyewe bwana, alhamdu zinazosomwa alhamdulillahi rabbil, hiyo haimo. Hamd ni hamdu. Imam ndo anaanza tena bismillahir rahmanir rahim. Bismillah yakuna kuna bismillahir rahmanir rahim. Kwa bismillahir rahmanir rahim Daudi hamna sharti iwe kwa be. Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin hamna, kama embe limeanguka d haipo, ni dali. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Nazisikia misikiti mingi, yani anakupiga ile maliki mpaka tuka kwa maliki yaumiddin, ni dali. Maliki yaumiddin, iyyaka na kwa ye yenye shada, iyyaka. Ukiitoa hiyo shada ni shirki. Ukisema iyyaka naabudu, manake mwangaza wako tunauabudu. Iya ndiyo wewe tu. Umeona hiyo? Kwa hiyo watu wengi wanaabudu miangaza ya Mungu ndani ya swala. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata haipo. Ihdina ni ihdina, ile hau sakin. Ihdina, sio? Mnanisikia vizuri? Lakini ihdina, ukitia kisra pale umewaua wote. Jana kuna mtu mmoja akanipigia simu, bwana, hivi sisi maamuma tutakuwa tuna hali gani ikiwa imamu wetu haijui suratul Fatiha? Hivi alikuwa nani yule? Atakuwa yuko hapa hapa tu. Na kanipigia simu. Nikamwambia ikiwa huyo imamu hana, nyewe mna nini sasa? Innama ju'ila al-imamu liutamma bi. Mtume anasema amewekwa imamu ili afuatwe. Sasa imamu mwenyewe kishakataa, nyewe mpo nyuma. Amin. Tofauti. Tumeelewana vizuri? Ghairil maghdubi, amna aghairil maghdubi. Watu wanaongeza hamza pale, aghairil. Basi tuache, turudi kwa maswahaba. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufari ruhamau tarahum ruk'an sujadan. Hapa ndio nilipokuwa napataka tarahum, wanataka nini? Waridwana. Ndio somo letu liko hapo. Yabtaghuna fadlan min Allahi. Basi hayo yote wanaoyafanya, raghba yao, matlabu yao, hamu yao, jazba yao, wanataka fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Mwenyezi Mungu atupe fadhila zake, Mwenyezi Mungu aturidhie, Mwenyezi Mungu ayafanya hayo yote tunafanya kwa ajili yake sisi. Inshallah tupata nafasi kesho tutaimaliza aya hiyo. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum. Naam. Mpeni mashine bwana, atakuuliza maswali leo yawe machache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam Sheikh, mimi narudi hapa hapa katika hii aya uliokuwa unaisoma mwishoni, ashiddau ala al-kuffari, hapo hapo kwamba walikuwa ni wakali na wagumu mbele ya makafiri. Maanake na sisi tunatakiwa tu hivyo hivyo kama maswahaba. Sasa ni ukali upi na ugumu upi waliokuwa nao? Wanawapiga, wanawaua au wanawafanyaje? Nataka kufahamu hapo inshallah.
Swali zuri eh? Swali zuri. Anasema yupo katika hii ashiddau ala al-kufar, walikuwa wakali, walikuwa wagumu. Ukali gani? Walikuwa wakiwaona makafiri wanawapiga, wanawaua, eh?
Hawa wote wamemwiga Mtume Muhammad. Ndio nakujibu hivyo Ibn Sheikh. Hawa wamemuiga nani? Na ukitaka kujua Mtume alikuwaje juu ya makafiri, na sio makafiri tu, makafiri waliomwadhibu wakamfanyia uadui mkubwa, na ikapelekea hasa wamekaribia kumuua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia sasa ondoka. Akaenda Madina. Siku ile wale walipanga kufanyaje? Kumuua. Siku ile walipanga kumuua kabisa. Zilikuja rai nyingi, zote zikapingwa na mtu mmoja anaitwa Ibilisi. Alikuja Ibilisi siku ile, alikuja kwa sura ya shekhe kutoka Najidi. Mtume akaondoka Madina, wamemkosa kumuua. Alipokwenda Madina akakaa muda mfupi, akapata nguvu kubwa, akarudi tena Maka, kaja kuikomboa Maka, inaitwa Fathi Maka. Kaja na jeshi kubwa. Alipoingia, tufanye sasa kesha fanyaje? Kesha ingia, lakini karibu na mlango wa mwisho akamkuta mmoja katika mushirikina tena wakubwa kabisa, kafungwa kwenye kiguzo cha nini? Cha mtende, kama msalaba hivi. Nini wewe? Akaambia kapita mmoja katika sahaba zako ndio alionifunga hivi, kichwa chini miguu juu, na akanambia alyaumu yaumul malhama, leo ni siku ya kutula nyama. Kwa hiyo tumekaa hapa tunasubiri kuliwa nyama tu. Nani? Fulani. Kisa maarufu hichi, Ukisoma habari za Fathu Makka, kisa maarufu. Mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na usongo, ambaye naye alifukuzwa wapi? Madina, akarudi sasa Maka na ana nguvu, akamkamata mmoja katika mabingwa waliokotesa watu mwanzo, akamkamata akamfunga, akamwambia nakwenda hivi kufunga wengine, lakini narudi hapa hapa, alyaumu utanitambua wewe, alyaumu yaumul malhama. Punde si punde Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapita, anamuona yule mzee, vipi sasa? Nangojea kuliwa mishkaki hapa. Fulani huyo kanifunga na akaniambia alyaumu yaumul malhama, alyaumu, leo ni siku ya kutafunana nyama. Akasema hapana, alyaumu yaumul marhama. Kabadilisha herufi moja tu, yule kasema malhama kwa lam, Mtume akatia kwa re, alyaumu yaumul marhama, leo ni siku ya kuhurumiana, mfungueni huyo. Akafunguliwa. Mwisho wa yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar, anawauliza wale wale waliomfukuza ambao ni manani? Makafiri, mushrikini. Anawaambia ma dhanantum anni fa'ilun lakum, au ma tadhunnuna madha anni fa'ilun lakum. Kiufupi, mnadhani leo mimi nitakufanyeni nini nyinyi? Nitakufanyeni nini mliotaka kuniua na mkanifukuza? Nimekuja na nguvu kubwa na kila kitu, na mmoja wenu nimemkuta pale kaburuzwa, miguu chini, miguu juu, kichwa chini, kwenye kigogo cha mtende. Shekhe yule kwa na usongo naye kampiga mipira sijui kamba zipi kwenye kigogo, nimemkuta pale. Sasa na nyinyi mnadhani nitafanya nini? Wakasema bwana, sisi hatuna chochote tunachotufanya, tunakujua wewe ni karimun ibnul karim akhun karim. Sisi tunakujua Muhammad bwana, wewe ni mtoto karimu, baba zako watu wema, na wewe mwenyewe ndugu yetu. Basi sisi tupo tunakusikiliza, utaka tufanya tunakusikiliza. Makafiri akawaambiaje? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, mko huru, wafungueni, mko huru, simfanyi mtu yoyote kitu chochote katika nyinyi, pamoja mlikuwa mna nia mbaya na mimi. Huyu ni nani? Mtume Muhammad. Kiasi Mwenyezi Mungu anamsifu, fabima rahmatin minallahi linta lahum Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum. Umeelewa? Ambia kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu na rehema yake, wewe umekuwa laini mpole kwa hawa. Ina maana gani ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum? Maana yake hawana makeke kwa makafiri, lakini ukiwaletea upuuzi, hawakubali katika haki yao. Mungu amewaambia uktulul ladhina kafaru, wauweni male makafiri ambao wanakupigeni vita nyinyi, sawa. Hata la takuna fitna, mpaka isipatikane fitna. Unajua fitna maana yake? Mpaka isipatikane uzuizi wa nyinyi kuabudu, ndio fitna hapa maana yake. Kwa hiyo walikuwa ni wagumu wakali wanapochezewa katika imani zao. Ukiwagusa katika imani zao utamjua Muislamu nani, usimchezee. Hiyo ndo maana yake. Lakini haikuwa ni ruksa ya Muislamu kutoka sasa kila akimwona kafiri amchinje, amuue, nyumba yake ichome moto, wamekusanyika kama hivi wapige bomu. Sio maana yake. Mwenyewe anasema bu'ithtu bil hanafiyati samha. Mtume Muhammad anasema bu'ithtu bil hanafiyati samha, nimetumwa kwa dini hanafia, dini safi, samha, yenye kusamehe sana. Sifa ya Uislamu ni kusamehe. Tumeelewana? La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fi din an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hii ni aya. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu wenu, Mola wenu hakukatazeni kwa wale makafiri na mushirikina ambao lam yuqatilukum fi dini, hawakupigeni vita katika imani na dini yenu. Mungu hawakatazi antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Kafiri rafiki yako hana makeke na wewe katika dini yako, hakuintafia katika imani yako, hakuzuii imani yako. Unafanya kazi naye, ukifika wakati wa kuswali tena nakwambia bwana, nenda kaswali bwana. Ibada zako hazitilii matata. Huyu Mungu anasema hakukatazi kumfanyia wema, mpe hela, mpe nguo, msaidie, mfanyie uadilifu, usimuibie, ili mradi lam yuqatiluka fi dini, hakutii matata na kupiga vita katika dini yako. Leo kuna baadhi ya Waislamu wameelewa vibaya hiyo, wanaona kwamba kila asiyokuwa Muislamu ni adui yake. Haikuwa hivyo kwa Mtume Muhammad. Kwanza tungeishi wapi? Lazima tuwe nao, na kama sisi wa Afrika ndio kabisa, hata wazungu, yani familia moja, baba Muislamu, mama Muislamu, tumeelewa na ukienda mawili watatu tu zinaanza kuingilia familia. Huko kuna Wakristo huko, lakini nasli ndio inakuja mpaka huko. Sawa sawa. Mimi binafsi mke wangu wa kwanza kabisa kumuoa, kikeni kwake wote Wakristo, hakuna Muislamu hata mmoja. Sasa tena ndio ingekuwa ashudda wala alkufari, nikikutana na mamake chinja, dada yake chinja, shemeji zangu wote piga mikwaju. Hata jamani, msielewe hivyo. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Tena wale ndio muwafanyie wema mpaka waone Uislamu wenu. Anasema Saidina Ali karramallahu wajha, anasema ud'u ila nasi wa antum samituna. Ud'u yani walinganieni watu ila hali nyinyi mko kimya. Yani waiteni watu katika dini ila hali mko kimya. Inawezekana? Wakamuuliza, inawezekana vipi sisi tuwalinganie watu na midomo tumefumba? Anasema ud'uhum bi akhlaqikum, walinganieni hawa kwa tabia zenu njema, wafanyieni wema hawa. Ukisoma habari za mashaka zetu wa umu Afrika, ukisoma habari za Za babake Said Muhammad Al-Bidh, Sharif Said Al-Bidh, yeye ametoka amekwenda Uganda katika miaka hiyo, kawakuta kule wenzake wamemtangulia Waislamu, lakini wanaishi na Wakristo wengi na makafiri wengi. Vipi? Anasema hawataki dini. Hapana, hawataki dini, mmewaonyesha tabia njema hawa, waonyesheni tabia njema. Unajua alichofanya? Yule mwenyeji wake akamwambia, mimi nitafute mlango tu niweke duka. Akamwekea mlango wa duka, akawa anauza pale sukari na vyakula hububu hivi, lakini akaweka na pipi na majani ya chai na vitu vingine. Wateja wa pale wote ndo hao wasiosema la ilaha illa Allah. Unajua aliwapataje? Mtu akija dukani akinunua sukari anampa na majani ya chai. Vipi sasa? Chukua tu hapo. Akinunua unga anampa na kibiriti. Akinunua mafuta taa anampa na mchele. Watu wote wakawa kuja pale, yule Mwarabu yuko pale, sio mchezo yule. Kisha akawaambia, na baada ya kuwapata hivyo, naombeni watoto wenu. Akawa anakula nao watoto wa kikafiri, na huko wenyewe pia wenyewe walikuwa hawana kawaida ya kula na watoto. Aliwapata watu wote, akasilimisha watu wote kwa tabia tu. Udu ila dinikum wa antum samitun. Shiar, alama ya Muislamu ni tabia, kuwa na tabia nzuri kweli. Ashiddau ala alkufari, lakini wakati gani? Inaposukwa sukwa imani. Lakini kabla ya hapo, kuwa na tabia njema kwa Muislamu na asokuwa Muislamu. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuwa hivyo mpaka watu wakawa wanamletea watoto, wanamletea nini, akasilimisha watu chungu mzima kwa tabia. Leo tabia ndio zinatutupa mkono. Mtu akiwa shekhe sana, tabia zake utakoma wewe, hauliziki, jeuri kama yeye hakuna. Akiamua kusimama kuongea watu ndio mama mama mama, maneno yake makali. Shikeni adabu zenu, nakwambieni. Shekhe hawatakiwi kusema shikeni adabu zenu, wapumbavu kabisa mpaka leo wamswali. Shekhe hatakiwi hivyo. Shekhe sana neno anaanza pumbavu kabisa, amswali nyie, hamna. Shekhe anakuwa mpole. Chukua kisa cha 10 tumeongeza, naogopa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam. Jamani, kidogo swali la mwisho tunafanya dua wote. Muona watu wanaondoka hao.
Shehe, mimi nilikuwa nauliza swala langu kwa wale watu ambao Mungu amewapa uwezo mkubwa wa kifedha. Unaona, alafu pia wamepewa afya yani bora, afya njema. Anafikia hatua anapeleka watu kila inapofika wakati wa hija, anapeleka watu watatu, wanne, watano mpaka sita. Lakini yeye mpaka umauti unamfika hajaenda hija, hukumu yake inakuwaje hapa?
Huyu anauliza, mtu ana uwezo, mtu huyu anawapeleka watu hija kila mwaka kwa idadi anayojaliwa, lakini yeye hakuhiji mpaka alipokufa, hajawahi kuhiji, lakini kahijisha watu. Anauliza hukumu yake. Unajua hapo neno hukumu liko halitakiwi lije, maana hukumu ima kuuliwa au kufanyaje? Hukumu inaingia katika masala ya kuadhibiwa, ndio hukumu. Mtu huyu vipi? Neno hukumu fanya toa, sawa sawa. Mtu huyu Mungu atamlipa kwa wema wa kuwapeleka watu hija, lakini yeye ataenda kuulizwa kwa nini hakuhiji. Nimesema hapo, usiruke kwa ubawa wa mwenzio. Alhamdulillah, kawapeleka watu, atalipwa kwa kuwapeleka watu nini? Hija. Hivyo sawa. Lakini yeye anayo kesi ya kujibu, mbona wewe ukuhiji? Wala taziru waziratun. Hiyo ndo jawabu lake. Sawa sawa. Haya, inshallah muda umekwenda sana na darasa yetu inaendelea. Kesho tutakuwepo tena, Mungu akituamsha salama na akatupa afya njema. Inshallah tujeni kwa wingi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakihna wa fakih alana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar.
Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir sur anta kiraman satar wa salatullahi tamshal mustafa man ila al-haqi da'ana bil wafa bil kitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali kirami shurafa wa ala sahbil masabihil ghurar alima sirri wa afa mustajib da'wa. Rabbi rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilati.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.